ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Allah subhanahu wa ta'ala sema: قل يا Muhammad, sema e Muhammad mtukufu wa daraja, hal yastawi alladhina ya'lamun, je, wako sawa wale walio na ilmu ya kisheria, walladhina la ya'lamun, na wale ambao kwamba hawana elimu ya kisheria. Innama yatadhakkaru ulul albab, kwa hakika wenye kuzingatia ni wale walio na akili salama. Ibadallah, bila shaka wale walio na ilmu ya kisheria na wale ambao kwamba hawana elimu ya kisheria hawawezi kuwa sawa. Afaman ya'lam annama unzila ilayka min rabbika alhaq kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Allah subhanahu wa ta'ala sema: afaman ya'lam, je, yule anayejua, annama unzila ilayka min rabbika alhaq, kuwa yale ulioteremshiwa kutoka kwa Mola mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana wakaitakidi kuwa Qur'an na yale yaliyomo ndani ya Qur'an ni ya haki, wakaiamini na kuitendea kazi, kaman huwa a'ma, atakuwa sawa na yule ambaye kwamba ni kipofu. Na upofu na ukusudiwa hapa ibadallah ni upofu wa moyo, wala si upofu wa macho. Bimaana moyo wake ukawa na kiza, hakuiamini Qur'an wala yaliyomo ndani yake, wala hakuifahamu na kuitendea kazi. Bila shaka hawezi kuwa sawa watu wawili kama hawa. Innama yatadhakkaru ulul albab. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akimtakia mja wake kheri, basi humfahamisha dini yake. Na jambo la kujifunza dini sio jambo la khiari, bali lazima kwa kila Muislamu ajifunze dini yake kadri ambayo kwamba ahitajia katika dini yake, katika masala ya aqida, masala ya tauhid, nguzo zake tano, ni lazima kila Muislamu ajifunze masala kama haya. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. رواه ابن ماجه. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kutafuta elimu ya kisheria, talabul ilm, na elimu inayokusudiwa hapa sio elimu za kiulimwengu kama wanaofanya tawil baadhi ya watu. Makusudio ya hadithi hii ibadallah ni kujifunza dini yako.
Wala si mambo ya kiulimwengu. Na akisema hivi haimaanishi kwamba kusoma ulimwengu ni haramu, lakini lazima kila Muislamu ajifunze dini yake. Ngapi katika ibada zaharibika kwa ajili ya jahal? Ibadallah, fahamuni kuwa ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala yakutakia khairi, basi atakufahamisha dini yake. An Muawiya radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amtakia khairi, basi humfahamisha dini yake. Na hii haimaanishi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni dhalim wal iyadhu billah, kuwa baadhi ya waja hawatakia khairi na wengine hawataki khairi. Wale ambao kwamba hawajifunzi dini yao hawana wa kumlaumu isipokuwa nafsi zao. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, walipopinda wao mwanzo ndio Allah subhanahu wa ta'ala akaipindisha moyo yao. Hivyo hivyo walipokengeuka na kuiwacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawakuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio Allah subhanahu wa ta'ala hakuwatakia khairi waja kama hao. Ukielekea ilmu na kujifunza dini yako, Allah subhanahu wa ta'ala atakutakia khairi na atakufungulia kwenye dini yako. Ibadallah, hakuna jambo ambalo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameambiwa aombe ziada isipokuwa jambo la ilm. Wa qul rabbi zidni ilma. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, sema, e Mola wangu mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, niongezee elimu. Kwa ibadallah, jambo la kujifundisha elimu ya kisheria sio jambo la khiari, hasa katika mambo ya aqida na tauhid na nguzo tano za Uislamu. Lazima kila Muislamu ajifunze kadri ya haja anayohitaji kwenye elimu kama hiyo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. Allah subhanahu wa ta'ala sema, fa'lam, jua, annahu la ilaha illa Allah, kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wastaghfir lidhanbik, kisha utake msamaha kwa Mola wako mlezi Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na madhambi unayoyafanya. Ibadallah, hakuna ilmu bora yenye utukufu na fadhila mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama elimu ya tauhid. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya kama hii ameitaja katika hali ya kuwa kujifunza elimu ya la ilaha illa Allah ni elimu ya wajib, ay la ma'buda bihaqqin illa Allah, Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Miungu wengineo wanaabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala waabudiwa kwa batil, iwe ni jua au mwezi au miti au mawe au masanamu au mizimu, basi tufahamuni kuwa hiyo miungu yaabudiwa kwa batil. Anayestahiki kuabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wenye kuabudu makaburi, wenye kuabudu waja wema, wenye kuabudu malaika, waabudiwa kwa batil. Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake ndiye anastahili kuabudiwa. Ilmu hii ya tauhid ni elimu ya lazima kwa kila Muislamu, kwa sababu kwa malengo haya ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi wanadamu na majini. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun, ay yuwahhidun fil ibada. Allah subhanahu wa ta'ala hakuumba majini na watu isipokuwa wapate kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zao, na ndiyo haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake. Bali Allah subhanahu wa ta'ala ametumiliza mitume wote kuanzia Nuh alayhi salatu wassalam ila Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, da'wa yao ni moja, walingana kwenye tauhid. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Limadha ibadallah? Liajli al-abath, liajli umuri ad-dunya. An i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Hao ndio malengo ibadallah ya kutumiliza mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawakutumilizwa kwa ajili ya upuzi au mambo ya ulimwengu, wametumilizwa ili waja wapate kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali, wajitenge na shaitan, wajitenge na wale ambao kwamba wenye kuabudu basi na Allah subhanahu wa ta'ala, wamtakasie amali zao na matendo yao Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ibadallah, ukiwa hauna ilmu ya tauhid basi ni hatari, waweza kutumbukia kwenye shirk ukidhani kuwa ni tauhid. Wangapi katika watu waabudu wafu, waliyadhu billah? Wangapi katika watu waabudu majini? Wangapi katika watu wapeleke ibada zao kwa mizimu? Kama ni ibada ya kuchinja, kama ni ibada ya swala, kama ni ibada ya funga, kama ni ibada ya nadhiri, wakawaelekea wengineo pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, التوحيد ينقسم إلى ثلاثة أقسام. Tauhid imegawanyika vigawanyo vitatu. Wakapatikana watu juhal wasiokuwa na ilmu na maarifa, wakadai kuwa bighairi ilmin anna at-tauhid la yanqasim ila thalathati aqsamin, kuwa tauhid haigawanyiki vigawanyo vitatu, bali tauhidi ni moja. Kwa ujinga wao wadai kuwa tauhidi ni moja, lakini Qur'an na Sunna na nusus zaonesha kuwa tauhidi imegawanyika mara tatu: tauhid al-uluhiyya wa tauhid ar-rububiyyah wa tauhid al-asma'i was-sifat. Kigawanyo cha kwanza ni tauhid al-uluhiyya, wa huwa ifradu Allah subhanahu wa ta'ala bil ibada, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa
Wamtakasie Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a, mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake, wala msimshirikishe na yeyote. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Wa qada ay amara wa hakama, ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuhukumu kuwa watu wamtakasie yeye ibada. Hii ni tauhidul uluhiyya. Wa amma tauhidur rububiyyah fahuwa ifradu Allah subhanahu wa ta'ala biaf'alihi, ni kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yake. Hal lillah subhanahu wa ta'ala min al-af'al? Je, Allah subhanahu wa ta'ala ana matendo? Naam. Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-khaliq, ar-raziq, al-mudabbir, al-muhyi, al-mumit. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba, mwenye kufisha, mwenye kutoa riziki, mwenye kuupeleka ulimwengu akafanya mchana ukawa ni usiku na usiku ukawa ni mchana. Ni nani ibada Allah kama si Allah subhanahu wa ta'ala? Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. Wala in sa'altahum, ukiwauliza wao, min al-kuffar, katika makafiri, min al-yahudi wa nasara wa ghairihim, ukiwauliza mayahudi na manasara na wengineo, nani aliumba mbingu na ardhi? Atasema ni Isa, atasema ni Uzair? La, atasema ni Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni Mungu. Kwa hiyo hata kufar wakiri kuwa aliumba mbingu na ardhi na kuupeleka ulimwengu na kuhuisha na kufisha ni Mungu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, wala si mwingineo. Lakini mzozo ukawa wapi? Kwenye tauhidul uluhiyya ile ya kwanza tuliyoitaja, wakachukua ibada zao wakampelekea mwingineo si kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alqismu thalith min aqsam at-tauhid tauhid al-asma'i was-sifat. Kigawanyo cha tatu katika vigawanyo vya tauhid ni tauhid ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake na sifa zake. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri, basi muombeni Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina hayo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ana majina na ana sifa, na majina hayo hayalingani na yeyote katika waja wake, na sifa hizo hazilingani na yeyote katika waja wake. Majina hayo na sifa hizo zalingana na Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake. Tukisema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala sami'un alim, kuwa ni mwingi wa kusikia, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni basir, kule kuona kwake na kusikia kwake kulingana na Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna yote anayefanana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, tumetangulia kutaja kuwa wako ambao kwamba wasema kuwa tauhidi ni moja, wakidai kuwa kugawanya tauhidi mara tatu ni kumgawanya Allah subhanahu wa ta'ala mara tatu, waliyadhu billah, kama vile kufar walivyomgawanya Allah subhanahu wa ta'ala. An-Nasara wakasema kuwa kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
Wakadai hayo. Kwa hiyo wao pia wanasema kuwazulia ahlu sunna wal jamaa kuwa kugawanya tauhid ni kumgawanya Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Na hii kwa nini ibadallah? Ni kwa ajili ya jahal na ujinga na kutokuwa na maarifa, ndio kawapelekea wao kudai madai kama hayo, sababu ayat na hadith zaonesha kuwa tauhidi imegawanyika mara tatu. Hebu tizama wa tauhid rububiyya, wala in sa'altahum, ukiwauliza wao nani aliyeumba mbingu na ardhi, watasema ni Allah. Je, washakuwa Waislamu kwa kutamka kuwa ni Allah? La wallah, lazima waamini tauhid uluhiyya ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala na tauhid al-asma'i was-sifat. Wallahu a'la wa a'lam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.
إن الحمد لله نحمده.